Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu. Ikiwa ni Jumanne adhimu kabisa, tumeweza kukutana katika kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Lengo na dhumuni letu ni moja tu, kuweza kuhudhuria wewe ambaye unanitazama muda huu hapa, kuweza kuhudhuria siku hii ya tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka 2020 katika tukio kubwa la dua ya Ahlul Badr ambayo inaenda kufanyika pale katika vituo vya shule ya msingi Mirongo. Sasa sijui unakosaje kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza. Tuko ndani ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center, na baadaye nitakujuza basi ndani ni kitu gani ambacho kinaendelea, alafu nikirejea hapa nitakujuza zaidi na zaidi vitu ambavyo vitakuwepo tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020. Naitwa Farida Saif.
Wamekata. Sio kwamba ukifanya jambo wazee wenu hawapati taarifa na wanajua watakuwa watoto wako tisa, mmoja amekukumbuka leo. Amekata, haiombei tena dua, hatolei sadaka. Na hichi tunachokigombania wewe unaona macho kwa sababu bado hujaja huku. Hichi tunachogombania ni rehema, pale ambapo waumini wanapowaswalia, wanapowarehemu ndugu zao, alafu baadaye wakasema wa minal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat wal qanitina wal qanitati wal khashiina wal khashiyat al ahya'i minhum wal amwat. Rehema za Allah kwa walio hai na waliokufa. Sasa waliokufa zikija zikimwagwa ndio tunazigombania sisi tulioko huku. Haya maneno yako wewe kuyasadiki mpaka na wewe ufe. Akamuuliza mwanao alikuwa anaitwa nani, akamtajia jina. Baada ya kumtajia jina yule bwana akazinduka. Baada ya kuzinduka yule bwana ameamka saa 8 usiku, ana furaha, ana raha, akawa anapata tabu. Palipokucha tu akaanza kuzunguka, jamani, mnamjua mzee fulani, mnamjua mzee fulani, mnamjua mzee fulani. Mwisho akaenda akaupata ule ukoo, akaambiwa yule mzee, yule kijana alikuwa anafanya kazi soko fulani, alikuwa anauza soko. Basi akaenda mpaka pale sokoni. Baada ya kufika pale sokoni, akaonyeshwa mpaka meza, akafika pale kwenye ile meza, akauliza, jamani, namtaka kijana fulani, jina ametajiwa kwenye ndoto, lakini anaifanyia kazi ndoto yake. Alipofika pale anauliza, jamani, namtafuta fulani bin fulani. Wakasema huyu mtu ameshafariki miezi kama miwili iliyokwisha kupita. Akaona la, kumbe baada ya kufariki naye alitakiwa apatikane mtu wa kumwombea yeye na kumwombea mzee wake. Ndio maana kule mzee wake alitangulia mwanzo, zile baraka zimesimama, zimebakia zile ambazo alikuwa akiziomba mwanzo na zile ambazo anaomba watu wengine. Akauliza, kheri ya huyu kijana alikuwa anafanya kheri gani? Wakaambia huyu kijana alikuwa anakaa kwa siku, akipita ikikaribia jioni, mtu anakuja anamwambia njoo. Hata kama alikuwa anataka kununua kitu, anamwambia unataka mchele kilo 2, nakupa kilo 5 kwa ajili ya baba yangu. Unataka nyama kilo ngapi, nakupa kilo 2 kwa ajili ya baba yangu. Alikuwa anafanya hivyo, hii ndio ilikuwa kawaida yake. Kwa hiyo ukifanya kheri yoyote kwa mzee wako inamwendea. Sheikh ABUU JADAWI akaniambia ili wafanikiwe hao wanatakiwa watoe kafara kwa ajili ya wazee wao, ndio wafanyiwe dua, uadui urudi kwa wale wanaowahusudu. Kuna wengine mtafanyiwa kinga hapa, lakini kinga za kuwa kwamba wazee wenu wamekuchukieni, hiyo kwamba tunatakiwa tuisafishe kwanza. Wangapi wanataka wazazi wao wako hai au wamekufa? Kwanza tuwe nao radhi, wao waturidhie na sisi tuwaridhie. Mkono juu, alafu tuingie katika dua. Ambaye hana mzazi asinyooshe, alafu na wewe mtoto wako akikua, hata kama kafa usi umezaliwa, ambaye hajazaliwa asinyooshe. Shusheni. Ndugu zangu Waislamu, namalizia kisa changu, tuingie katika dua. Semeni insha Allah, semeni insha Allah. Nikarudi kwa wale watu, na hilo itakuwa darasa ya kila siku. Baada ya leo hii ni darasa ya kila siku, semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, nikaingia mule ndani na majibu nimeyapata. Nikawaambia sasa mnataka kufanikiwa? Wakasema naam. Nikasema mnafanikiwa suni tu hapa, sina uhakika wa jambo. Ukiwa na uhakika shehe, alhamdulillah. Nikawaambia suni tu. Yule mmoja anaanza shehe kweli? Naambia naam, mnafanikiwa. Ambia watoto mko wangapi? Tuko 9 shekhe. Haya, kila mmoja aweke 10,000 kumi kwa ajili ya babake hapa mezani. Wakatazamana, nikamwambia msitazamane, ambaye anataka kufanikiwa anyanyuke aende awache wenzie, na ukinifuata baada ya leo Utatoa milioni 1 peke yako. Bana, kuna watu bana wanakuwa na hela, ila ni mabakhili kweli. Ametazama hela wakati atakutoa, shetani anamwambia ukitoa upati na mpaka unakufa. Akaanza mwanamama, wakina mama alhamdulillah wao wanakuwa na mioyo mepesi, wanawakumbuka wazee wao. Akatoa mia kwangu hii hapa shehe, kwa ajili ya familia yangu. Mmoja akasema, yaani unatoa kwa ajili ya familia yako, kwani sisi sio ndugu zako? Akasema shehe, kasema kila mmoja hapa kivyake, hapa kila mmoja ala binafsi, mpaka ndugu tunachukiana. Na mwingine akatoa na mwingine akatoa, wakabaki wawili, wakasema sisi shehe tutajipanga. Mmoja anatoka nje anasema tumeshatoa sana, lakini mambo yajawa. Leo anakuja kutuambia swala lile la kutoa. Kaambia kesho tunapiga dua. Kesho yake tukapiga dua. Wallahi wa billahi, wallahi wa billahi, nimesimama katika nyumba hii ya Mungu inaungwa kila siku, Mungu anatajwa. Sasa hivi mmoja na duka lake la madawa haya na nia ya nini ya kibinadamu, mmoja ana nani, ana kosta yake inakwenda Kaliua, inarudi Tabora. Maisha yamenyooka. Sasa wakanikuta na mimi jeuri katika watu wanaoringa, alhamdulillah. Baada ya kufanikiwa ndani ya miezi kama mitatu minne, anarudi mmoja, Sheikh Mareko, unajua zile, ushamwona mtu aliyefumaniwa? Mtu aliyefumaniwa ushakumwona hata kwenye TV, uso wake unaosawajika. Kaishaona watu wamefanikiwa, ndio wanakuja Sheikh Samareko, maana hata kuitwa kwenyewe haitoi Sheikh Samareko. Wakusema Sheikh 10,000 hapa, nasema 10,000. 10,000 wenzio walichanga ile tukafanya kwa pamoja, weka 500,000 hapa. Sasa wengine wameshafanikiwa, alikwenda akakopa. Wewe shehe kakope, si nikamwambia kakope kanyang'anye lete. Kakope kanyang'anye lete. Alafu muangalie usoni, ukimtazama utamwonea huruma. Kaa hapo hapo. Ukisikia mtu anakwambia kaa hapo hapo, yani wewe usizinduke, kaa hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu yatakwenda kubadilika, semeni inshallah. Mungu atatupa kinga ya kweli, semeni inshallah. Mungu atatufungulia maisha yetu, semeni inshallah. Lakini hamkumbuki kisa ambacho kesho nitakieleza, semeni inshallah, cha yule mwanamke kijana aliyekuwa akimbeba mama yake mgongoni, ambaye kuba yake ilikutwa na Nabii Allah Suleimani alayhi salam. Wakati Suleimani anatembea juu ya bahari, alipokuwa juu akatazama chini ya bahari, chini ya bahari anaona kuna kuba inang'aa, inawaka nuru kule chini. Akasimamisha msafara. Nabii Allah Suleimani baada ya kusimamisha msafara akawaambia, jamani, ni nani ambaye anaweza kumtolea ile kuba ndani ya maji? Akatokea ifriti ya jini akasema, ana mimi nitaitoa hii kuba chini ya maji. Jini akazama ndani ya maji. Baada ya kuzama ndani ya maji, yule jini akaitoa ile kuba ikasimama mbele ya Nabii Allah Suleimani. Baada ya kusimama ile kuba, Nabii Suleimani akajitahidi kuifungua kuba, ikawa inakataa. Akaswali rakaa mbili, kuba ikafunguka. Ndani akatoka kijana mzuri sana, kijana mrembo sana, kijana anayefurahia maisha katika ile kuba kwa muonekano. Kijana ambaye historia yake ukisikia inasisimua kwa yule atakayesikia kwa masikio ya moyo, lakini tutaielezea kesho, semeni inshallah. Lakini kubwa ambalo kijana alimwambia Nabii Suleiman, akamwambia dua iliyonifanya nije katika ikuba ni pale nilipokuwa nikimbeba mama yangu akiwa yuko hai. Mama yangu ni mzee sana, kila kitu ni hapo hapo. Mimi ni mtoto wa kiume, yeye ni mwanamama, ni mwanamke, lakini nilikuwa nambeba. Sina mtu wa kumwachia, ukoo wangu ni mfupi, naenda naye kutafuta riziki. Nikifika baharini, yule kijana alikuwa ni mchuuzi, akifika naye baharini watu wanamcheka, watu wakimcheka, yule mwanamama ananyanyua mikono mbinguni, anamwambia Rabbi, ewe Mola wangu, usimweke mwanangu mbinguni wala ardhini, na uje unikabidhi siku ya Kiyama. Wangapi wanataka watoto waje wakabidhiwe mbele ya mama zao siku ya Kiyama? Mkono juu. Nani kama mama? Hebu nitajieni, nani kama mama? Nani kama baba? Nani kama baba?
Yuko hai unamuona unanengeneka, ngoja afe ndio utajua hakuna kama mama. Nengeneka yuko hai, ngoja afe Mungu amchukue. Utalia mpaka unaingia kaburini wewe. Kila siku utakuwa ukimkumbuka unalia, kwa sababu kuna mengine mama yako hana uwezo, hana nguvu, lakini ukifika mama ni dawa. Msiba wa mama hauishi. Mmoja katika watu, namalizia shekhe wangu Sheikh Abu Jadawi, mmoja katika watu alifiwa na mama yake. Baada ya kufiwa na mama yake, huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, akaanza kulia, analia sana. Wanafunzi wake wanambembeleza, nyamanza, lakini akawa anaendelea kulia, nyamanza, wanaendelea kulia. Akaondoka, wakaenda kumzika mama yake, akaanza kulia, analia, nyamanzi, mama yangu umeniacha. Hakufuru Mungu, lakini analia. Watu wanamnyanyua warudi nyumbani, mida kama hii watu washafika, washafukia katika madongo mama yake, bwana yule bado anazidi kulia. Mwisho wakaamua kumwacha makaburini. Jioni wanamuona taratibu anakuja mwanazuoni. Baada ya kufika, wanafunzi swali la kwanza wanamuuliza, ulifiwa na mtoto wako haukulia kama ulivyolia leo, ulifiwa na mkeo haukulia kama ulivyolia leo, umefiwa na shehe wako haujalia kama ulivyolia leo. Leo umefiwa na mama yako, mbona unatustaajabisha, unataka kukufuru? Yule bwana akapaza sauti akasema, limala abiki, limala abiki, limala abiki, kwa nini nisilie? Kwa nini nisilie? Kwa nini mnanikataza nisilie? Walaqad ughliqatil baba min abwabil janna, wakati mama yangu alipofumba macho yake, mmoja katika mlango ambao ni mwepesi sana kuingia katika pepo ya Allah leo umefungwa. Limala abiki, mama yako ni pepo, usimuone yuko nayo karibu hapo. Kama unaitaka pepo ichukue kwa mama yako, kama unaitaka pepo ichukue kwa baba yako. Mmoja katika wanazuoni akasema maneno yafuatayo, na namalizia darasa yangu: man asha khadiman tahta qadami ummihi, atakaishi hali ya kuwa ni mtumwa, ni mnyenyekevu chini ya nyayo za mama yake, chini ya nyayo za baba yake, asha sayyida fawqa ruusi qaumi, mtu huyu ataishi ni mtukufu juu ya vichwa vya walimwengu. Kila anayetaka utukufu anisikilize maneno unayoyasema, awe mama yako amekufa au yuko hai, na kila aliyezaliwa, hata kama ni kikongo unatembea hivi, nisikilize maneno unasema. Semeni inshallah, semeni inshallah. Siku ya Jumamosi, semeni inshallah, kuna dua maalum tutaifanya katika mambo haya, dua maalum kwa ajili ya wazazi wetu walioko hai na waliokufa. Semeni inshallah. Siku hiyo ataomba Mungu awafurahishe katika makaburi yao, awafurahishe duniani, na sisi maisha yetu yakuwe ndefu. Semeni inshallah. Lakini dua hiyo itamhusu yule ambaye atajikusuru kutoa sadaka yake kwa ajili ya mama yake au baba yake. Na ndio maana tumelianza mapema, watu wajiandae. Siku hiyo ikifika, siku hiyo utajuta, ya laitani, bora ningekuwa ni miongoni mwa wale waliolifanya hilo. Na kafara kwa wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, waliotangulia mbele ya makaburi, waliopo katika makaburi, walioko hai ambao wanateseka, wanaumwa, tutamuomba Mwenyezi Mungu, tunawatolea kafara, tunawatolea sadaka. Mwenyezi Mungu afariji. Allahumma arhamhuma kama rabbayana sighara, ya Rabbi warehemu wazee wetu kama walivyotuhurumia sisi tukiwa wadogo. Tunawatolea kafara ya sadaka. Na kila Muislamu, kila mtu mmoja, hata kama mmezaliwa watano, hii ni ya Rabbi nafsi, hii ni dua ya Rabbi nafsi. Tukimaliza hapo tunaingia katika dua ya Ahlul Badri. Utaniambia wewe mambo yako kama hayatakuwa, tutakuwepo hapa Mwanza wote hapa. Semeni inshallah, semeni inshallah, tutakuwa wote hapa Mwanza. Mtaniambia kama mambo yenu yatabaki hivyo hivyo, Mungu atabadilisha mambo yenu. Semeni inshallah. Kila mmoja anajipanga kuanzia leo na kwa utaratibu maalum wa bahasha maalum ambayo itakuwa na dua maalum na maelekezo maalum ambayo utatolewa na Sheikh Abu Jadawi, na utakuja kuchukua katika mkono ima wa Sheikh Abu Jadawi au kwangu, utapatiwa bahasha hiyo, utakuja kuirudisha siku ya Jumamosi. Semeni inshallah. Bahasha hiyo kaa kesho ukiweka 2000, kesho kutwa 2000, kesho kutwa 2000. Leo kutoka hapa mpaka Jumamosi una siku ngapi? Jibuni nyewe. Siku ngapi?
Unamjua Abu Jadawi wewe? Sasa siku ya tarehe 27 basi utapata kumjua kwa uzuri zaidi. Nilikujuza kwamba tukiingia ndani nitakuonyesha ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kama ambavyo unaona nyuma yangu mambo ambayo yanaendelea ndo haya hapo, ikiwa ni hamasa hamasa tu ya kuweza kumkaribisha Sheikh Abu Jadawi kuweza kuingia Jumanne hii ya leo katika kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Abu Jadawi ni mtu ambaye ameweza kusaidia watu wengi sana, na watu wa jiji la Mwanza wanamjua kwa uzuri sana. Sasa kwa wewe ambaye bado haujamjua, basi siku ya Jumapili ni siku ya kwako wewe kuweza kuhudhuria ili kuweza kumjua vizuri na kazi ambayo anakuwa anaifanya. Lakini pia kutakuwa na mashehe kutoka jijini Dar es Salaam ambao watakuja hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kwako wewe mkazi wa jiji la Mwanza kuweza tu kukusaidia matatizo yako. Nazungumzia kuweza kupata ile dua ya Ahlul Badr ambayo itafanyika siku ya tarehe 27.
Inawezaje kukufaa wewe? Elimu iliyomo humu ikhwani ni elimu ya kidaktari. Nimefundisha matibabu, yani ni elimu ya kidaktari, elimu ambayo lau kama nitakuja katika jiji la Mwanza na nikaamua kufanya semina, nitaandaa ukumbi, alafu watu wataingia kwa kiingilio, watakuja kwa sababu ya kunisikiliza. Pale watakapokuja kunisikiliza, nitakuwa na white nini ubao wangu mweupe pale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله قريب، الله قريب المجيب، الله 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 قريب، الله قريب المجيب، الله حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. اللهم إنا نسألك بأسمائك يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عظيم يا الله، يا قديم يا الله، يا كريم يا الله، يا مقيم يا الله، يا عليم يا الله، يا حكيم يا الله، يا موجود يا الله. الله كريم، الله قريب المجيب، الله الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حسبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. نسألك يا خير الغافرين يا الله، يا خير الناصرين يا الله، يا خير الحاكمين يا الله، يا خير الفاتحين يا الله، يا خير الذاكرين يا الله، يا خير الوارثين يا الله، يا خير الحامدين يا الله، يا خير المحسنين يا الله، يا خير الرازقين يا الله، يا خير المعطين يا الله، يا خير القادرين يا الله، يا خير التوابين يا الله، يا خير الزاهدين يا الله. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب المجيب، الله.
المجيب الله، حزبك ربي نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. نسألك يا من له العزة والجمال يا الله، يا من له القدرة والكمال يا الله، يا من هو الكبير المتعال يا الله، يا من هو شديد المحال يا الله، يا منشئ السحاب الثقال يا الله، يا من هو عنده حسن الثواب يا الله، يا من هو عنده الخيرات يا الله، يا من له الملك والجلال يا الله، يا من هو شديد العقاب يا الله، يا من هو عنده أم الكتاب يا الله، يا من هو سريع الحساب يا الله. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حزبك رب نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي نرجو، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. نسألك يا حنان يا الله، يا منان يا الله، يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان يا الله، يا غفران يا الله، يا رضوان يا الله، يا سبحان يا الله، يا ذا المن والبيان يا الله. نسألك يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من قال كل شيء بخشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات والأرض بأمره، يا من استقر كل شيء بإذنه، يا من لا يعتدي على أهل مملكته، يا من لا شريك له في ملكه، يا من لا والد له ولا ولد له. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حزبك رب نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. نسألك يا ذا الحمد والثناء يا الله، يا ذا الفخر والبهاء يا الله، يا ذا المجد والثناء يا الله، يا ذا العهد والوفاء يا الله، يا ذا العفو والرضا يا الله، يا ذا المن والعطاء يا الله، يا ذا العز والبقاء يا الله، يا ذا الجود والسخاء يا الله، يا ذا الآلاء والنعماء يا الله، يا ذا الأرض والسماء يا الله، يا ذا الفضل والقضاء يا الله، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، والبهاء يا الله، يا ذا العظمة والكبرياء يا الله، يا ذا العظمة والكبرياء يا الله. الله قريب، الله قريب المجيب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله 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 قريب المجيب، الله. حزبك ربي نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا زلتهم يوم البدر. حزبك ربي جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر. نسألك يا صانع كل مصنوع يا الله، يا خالق كل مخلوق يا الله، يا رازق كل مرزوق يا الله، يا مالك كل مملوك يا الله، يا كاشف كل مكروب يا الله، يا راحم كل مرحوم يا الله، يا ناصر كل مظلوم يا الله، يا صابر كل معيوب يا الله، يا مونس كل وحيد يا الله، يا ملجأ كل مطرود يا الله، يا فارج كل مهموم يا الله. نسألك يا رجائي عند مصيبتنا، ويا عودتنا عند شدتنا، ويا مونسنا عند وحدتنا، يا صاحبنا عند وحدتنا، يا ولينا عند نعمتنا، يا جابرنا عند افتقارنا، يا ملجأنا عند اضطرارنا، يا مغيثنا عند مفزعنا، يا حافظنا عند مخافتنا. الله قريب، الله قريب المجيب، الله
الله كريم،
الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، قريب المجيب، الله. حزبك ربي نرجو الله،
جندك ربي نرجو،
الله انزل علينا جندا أنزلتهم يوم الله حزبك ربي نرجو الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر.
البدر.
نسألك يا علام الغيوب يا الله، يا غافر الذنوب يا الله، يا ساتر العيوب يا الله، يا كاشف الكروب يا الله، يا منور القلوب يا الله، يا طبيب القلوب يا الله، يا مقلب القلوب يا الله، يا أنيس القلوب يا الله، يا منفس الهموم يا الله، يا مفرج الهموم يا الله. نسألك يا الله، يا جليل يا الله، يا جميل يا الله، يا كفيل يا الله، يا وكيل يا الله، يا قدير يا الله، يا دليل يا الله، يا مجيب يا الله، يا منير يا الله، يا مطيل يا الله، يا محيي يا الله، يا ملك يا الله، يا عزيز يا الله. الله قريب، الله قريب المجيب، الله
الله كريم،
قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حزبك ربي الله، جندك ربي نرجو، انزل جندا أنزلتهم يوم البدر. حزبك ربي الله، جندك ربي نرجو، انزل علينا جندا الله أنزلتهم يوم البدر.
نرجو،
نسألك يا دليل المتحيرين يا الله، يا غياث المستغيثين يا الله، يا صديق المصدقين يا الله، يا أمان الخائفين يا الله، يا عون المؤمنين يا الله، يا رحيم المساكين يا الله، يا مجير المستجيرين يا الله، يا ملجأ العاصين يا الله، يا غافر المذنبين يا الله، يا مجيب دعوة المضطرين يا الله، يا ناصر المظلومين يا الله. نسألك يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا العدل والأمان، يا ذا القدس والسرعان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا العفو والغفران، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا الهيبة والسلطان، يا ذا الهيبة والسلطان. الله قريب، الله قريب المجيب، الله
الله كريم، الله
قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله الله قريب، الله قريب المجيب، الله. حزبك ربي نرجو الله جندك رب نرجو انزل علينا جندا أنزلتهم يوم بدر حزبك ربي نرجو الله جندك رب نرجو انزل علينا جندا أنزلتهم يوم البدر. نسألك يا من هو رب كل شيء يا الله، يا من هو خالق كل شيء يا الله، يا من هو رب كل شيء يا الله، يا من هو قبل كل شيء يا الله، يا من هو بعد كل شيء يا الله، يا من هو فوق كل شيء يا الله، يا من هو أول كل شيء يا الله، يا من هو آخر كل شيء يا الله، يا من هو أعلم كل شيء يا الله، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء.
Jumanne ya leo imeisha hivi ndani ya kituo cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Nikusihi tu tukutane kesho tena hapa hapa ndani ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Unatazama AJ Online TV, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif, tukutane kesho.